Wewe, huyo si ndio yule aliyefufuaga kanisa kule?
Acha kuongea, atatusikia. Huyu ni mbaya.
Mchungaji mchawi.
Kuna siku nilikuwa naenda kanisani na nikakutana nao. Mmoja alikuwa kilema na mwingine kipofu. Walikuwa wanaombaomba na niliwasaidia pesa yangu. Lakini nilivyokuwa narudi kutoka kanisani nikakutana nao tena. Nilivyowaona mara ya kwanza niliwaona kama wazima, lakini nilivyorudia kuwatazama niliwakuta kwenye hali yao, mmoja akiwa kilema na mwingine kipofu. Lakini nikapuuza. Leo nimejihakikishia kumbe ni wazima na walinitapeli. Da, hii dunia ina mambo mengi sana. Lakini mimi siwanung'unikii wala kuwaombea mabaya. Mungu awajazie pale watakapopungukiwa. Na kingine, najua tumechoka sana. Tangulia jikoni kuto naandaa na kuja.
Sawa dada, nimekuelewa.
Shemeji, shemeji, naamini utashindwa. Utashindwa kwa jina la Yesu.
Mabinti, kama ambavyo huwezi kukimbia kivuli chako, vivyo hivyo huwezi kunikimbia mimi. Nice. Yaani katika siku ambazo nilizitegemea katika maisha yangu ni leo. Umecheza na akili yangu sana, ukaona unanimudu. Sasa leo hapa hapa tunamaliza tofauti zetu.
Kiukweli ndugu yangu tumeshiba. Alafu shemeji yako mbona aje? Na ulisema anakuja. Basi sawa. Kama shemeji yako aje, ningependa unipeleke kwa yule binti na mazungumzo naye.
Sawa. Ila hata mimi mwenyewe nimeshiba.
Swala la kukupeleka kule ni swala dogo, lakini tutaendeje sasa kule ingali hatujafanya usafi humu ndani? Tufanye usafi kwanza humu ndani, tupangilie vizuri, tuoshe vile vyombo, alafu kisha ndo tutaenda kule. Au unaoneje?
Vizuri kaka. Swala la kusafisha nyumba ni kazi kidogo sana hiyo. Ila mimi nilikuwa na kiu sana twende kwa yule binti, kwa sababu nahitaji sana nifikeko na natamani nizungumze naye, huenda akawa ni ndugu yangu. Si unajua mimi nimekulia maisha mtaani. Simfahamu babangu wala ndugu zangu. Ninayemfahamu mimi ni babu yangu. Kwa hiyo nadhani huu ndo wakati sahihi wa kumfahamu babangu pamoja na ndugu zangu. Na majibu sahihi nadhani huyo binti anayo. Kwa hiyo kwa kuendelea kukaa humu ndani naona kama anachelewa. Kwa hiyo tufanye usafi kisha unipeleke.
Nataka nikufanye kitu ambacho hutakuja ukisahau katika maisha yako. Na hiyo itakuwa ni funzo kwa wote ambao wanakuwa wanafuatilia maisha ya watu. Nilikwambia kaa mbali kabisa na uso wangu, lakini umekuwa ukijitokeza kwa mara nyingi sana. Hivi wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Njia zangu zinakuhusu nini? Unataka kujibebea ujiko sio kuhusu, si ndio? Wewe, mimi ni unstoppable. Sasa leo hapa hapa tunamaliza tofauti.
Ese no matwa kashmir na atmej. Imali moose. Etumali kasha. Nelson, hamna kiumbe chochote hapa duniani kinaweza kikanidhibiti mimi hata siku na moja. Mimi natumia nguvu za Mwenyezi Mungu na wewe unamtumia shetani ndani yako. Badilika kwa ridhaa yako. Waliokujaza hizo nguvu wamekudanganya, huwezi kunipiga mimi hata siku moja. Nisikilize kwa makini Nelson. Mimi ninaye Mungu ndani yangu, na wewe unayemwabudu ni shetani, ni tofauti kabisa na mimi. Nelson, giza na nuru waga vikae sehemu moja. Wewe unamwabudu shetani na mimi namwabudu Mwenyezi Mungu. Nisikilize. Acha kwa ridhaa yako, narudia. Na waliokutuma hao wamekudanganya. Laundi sitokuacha salama Nelson. Niliagizwa kukubadilisha, lakini ukiendelea kwenda kinyume na matakwa yangu, nitakuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu. Mabinti, msiniogope. Nipo hapa kwa ajili yenu. Msiwe na shaka. Nitawasaidieni na nitawapeleka kwa mama yenu.
Sawa. Lakini hili swala la shemeji linaniumiza akili sana, kwa sababu simjui, simfahamu na sijui atakuja lini kwenye nyumba yake. Kwa hiyo linanitatiza sana hili.
Kaka, kuhusu shemeji yako hapa ni kwake. Kuhusu ratiba za kutoka na kuingia ni jukumu lake, wala usijali. Mimi najua atakuja.
Lakini sawa ni kwake hapa, lakini tangu tuje hajawahi kutokea kabisa. Yaani nashindwa kuelewa ni kazi gani inayombana mpaka ashindwe kuja kwa wakati nyumbani kwake. Na ukizingatia dada kapotea na hana taarifa kuhusu hili tukio na asione kabisa akija.
Kaka, usiajali sana hayo mambo. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya familia iachie familia. Naomba tufanye usafi. Tukimaliza nipeleke kwa yule binti nikazungumze naye.
Haya sawa, tufanye usafi.
Nakupa nafasi ya kufikiria Nelson. Ukienda tofauti na ninachokuelekeza, basi utakuwa unanitafuta ubaya. Imali moose etumali kasha.
Nakutakia ufikiriaji mwema, lakini nakukumbusha jambo moja. Hutakiwi kuizuru damu yako mwenyewe. Tutaonana.
Ah! Wewe nabii, siku nikikukamata nitakugeuza geuza kama chapati. Unakimbia na wanangu. Ilikuwa ni siku njema leo kuondoka nao mimi nyumbani. Wewe sawa sawa sawa.
Kijana, ni masaa sasa yamepita toka Nelson atoke huku na kurejea duniani kwake. Vipi, kuna taarifa yoyote au kuna urejesho wowote kuwa kaanza kufanya kazi yetu? Mkuu, labda tutazame wote ni kitu gani ameenda kukifanya Nelson baada ya kufika duniani kwake, kisha utatoa uamuzi. Haya, fanya hivyo haraka, tuangalie ni kitu gani anakifanya.
Chiriku, nadhani nimewafikisha nyumbani salama, kwa sababu huu ni wajibu wangu. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja. Hakikisha unafuata kile nilichokuagiza huko awali. Wewe unaenda sehemu ya zoezi ili ufundishwe namna ya kutumia nguvu zako, kwa sababu hizo nguvu ndo zitakulinda na hatari yoyote na zitamlinda dada yako. Na kingine, mama yenu mdogo nimeshamrudisha kwenye hali yake ya kawaida na yupo njiani anarejea nyumbani. Kwa hiyo kuhusu masuala ya chakula, nadhani mama mdogo akifika kila kitu kitakuwa sawa. Chiriku, na wewe dada yake, nataka niwafundishe jambo moja la muhimu sana. Jambo lenyewe, jifunzeni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa duniani ukitegemea kiumbe tofauti na Mwenyezi Mungu utakuwa umepotea njia. Mnanielewa?
Ndiyo.
Nataka niwape hadithi moja kisha nitaondoka. Nisikilizeni kwa umakini kwa sababu itawafundisheni. Alikuwepo baba mmoja, alikuwa ni tajiri sana, lakini kwa sababu ya wingi wa pesa zake ilipelekea mpaka akasahau kumuomba Mwenyezi Mungu, akajiona yeye ndo Mungu na ndo kila kitu hapa duniani. Siku moja huyo baba aliamua kutoka ili kwenda kupigwa upepo.
nje na nyumbani kwake. Alitafuta kisiwa ambacho walikuwa waishi binadamu, akaenda na boti yake.
Nimekuja sehemu ya mizimu wakuu. Nimekuja kwa sababu wananitishia, wananiambia niache uchawi. Lakini mimi sitaki kuacha uchawi. Nataka kuwa mchawi mkubwa. Sasa nimekuja, nataka mniongezee nguvu zaidi ya nilizokuwepo nazo.
Sawa, sisi tumekusikiliza na tutakusaidia kama unavyohitaji, kwa sababu wewe ni binti mtiifu kwetu. Angekuwa ni mtu mwingine, kwa hivyo vitisho alivyotishiwa, basi asingekuja sehemu ya mizimu. Sikiliza kwa umakini Mwasi, tunakupa masharti, nenda kayatekeleze kama tutakavyokuagiza. Ukikosea basi utajihukumu mwenyewe. Mwasi, nguvu unazozihitaji zipo kwa mtoto wako, tunamaanisha Chiriku. Rejea nyumbani kwako ukawafurahie Chiriku na Ngolo na wapatie chakula kama wanavyohitaji. Baada ya hapo, mkaribishe Chiriku karibu yako, akukaribie, kisha utamshika kwa mkono wako wa kulia kwenye paji lake la uso.
Wewe umenileta wapi huku? Sina kuuliza wewe. Na mtoto wangu umempeleka wapi? Mtoto wangu umempeleka wapi? Nakuuliza, mtoto wangu umempeleka wapi? Unataka kucheza na akili yangu eh? Naomba unipeleke nyumbani kwangu sasa hivi.
Mama, wala usishangae. Hii ni bustani iliyoko kwenye dunia yetu.
Oho, nafurahi sana kuona kijana ana nguvu nyingi na nguvu zangu anazifanyia kazi. Furaha yetu ni kuona binadamu anakosa amani na afanye kazi yetu kwa ufasaha, atuletee memba wengi kuliko kawaida na atoe kafara nyingi, kwa sababu chakula chetu sisi ni damu. Mlinde sana na uhakikishe unaenda duniani kwake mara kwa mara kumkumbusha majukumu yake, ili asije akasahau kutoa kafara zake na asije akasahau kufanya majukumu yetu. Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Nitakuwa ninaenda duniani mara kwa mara ili kwenda kuhakikisha anafanya kile tulichomwagiza. Basi sawa, kuwa na wakati mwema na uhakikishe mazingira ya hapa duniani kwetu yapo salama na uimarishe ulinzi wote. Kuwa na wakati mwema.
Alipofika pale, ile boti yake hakuifunga vizuri. Kwa bahati mbaya ulikuja upepo ukaiondoa ile boti na ikaenda kina kirefu sana. Alianza kuomba kwa Mwenyezi Mungu aliyesahau kumuomba siku nyingi ili apate msaada wa kutoka pale. Aliomba siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu, lakini hapakuwa na msaada wala kiashiria chochote cha kwamba kuna mtu anakuja kumsaidia.
Yule baba alikata tamaa, akaamua kujenga nyumba pale kisiwani ili aanzishe makazi yake pale. Alitumia takribani siku 4 akijenga nyumba na alikamilisha. Njaa ilimshika, akaamua kuingia ziwani kutafuta kitoweo. Lakini alivyokuwa kula, alivyorudi alikuta nyumba yake imeungua na moto pasipo kujua ameiunguza mtu gani. Alianza kulaani na kumlaani Mwenyezi Mungu akisema, Mungu, nilikwama hapa nikakuomba takribani siku 3, lakini hamna msaada wowote ulionisaidia zaidi ya kutumia akili yangu mwenyewe kujenga hiki kijumba. Sasa kwa nini leo umekiunguza? Au unataka nifie hapa? Akiwa analalamika pasipo kutarajia, aliona boti kubwa inakuja maeneo aliyokuwepo. Ilipofika ile boti, walishuka wanaume wawili, wakamwambia, tumeona moshi kwenye hiki kisiwa, tukajua kuna mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo kati ya Mwenyezi Mungu na huyo baba, nani alaumiwe? Nataka niwafundishe jambo moja Chiriku. Mungu wetu hachelewi wala hakawii. Na ukiomba leo hawezi kukujibu moja kwa moja, na anaweza akakujibu moja kwa moja. Kwa hiyo wadogo zangu, msije mkaingia kwenye vishawishi vyovyote vya kishetani. Jitahidini kumwamini Mwenyezi Mungu, atawasaidieni kwenye kila matatizo yenu. Mnanielewa?
Ukishamshika Chiriku atabadilika kuwa embe. Akishabadilika kuwa embe, tumia mikono yako kuinyonya nguvu kutoka kwenye lile embe. Ukishainyonya, chukua kisu, kisha kata kipande kidogo kwenye lile embe. Kile kipande kitabadilika kuwa pete. Chukua hiyo pete, itakuwa na nguvu zote za Chiriku, ivae kwenye kidole chako. Kwa hiyo kuanzia hapo, nguvu zote alizokuwa anamiliki Chiriku utaanza kuzimiliki wewe. Lakini tunakukumbusha kuwa makini sana, kwa sababu siku ukiruhusu hiyo pete irudi kwenye mikono ya Chiriku, basi itarudi na nguvu zako zote. Tunamaanisha wewe utabaki mweupe na Chiriku atakuwa na nguvu nyingi kuliko kawaida. Ukiwa na hiyo pete, yule mtu aliyekuwa anamsaidia Chiriku itakuwa ni ngumu kukusogelea, kwa sababu atakuwa anakuona ni kama unaishi na nafsi ya Chiriku. Atahisi akikuzuru tu atakuwa amemzuru Chiriku. Ukishakamilisha kuivaa hiyo pete, tumia mikono yako kulirudisha embe kuwa umbo la Chiriku. Akisharudi kuwa Chiriku, atakuwa amepoteza nguvu zake zote. Tunamaanisha atakuwa mweupe, hatojiweza na pambano lolote, wala hatoweza kufanya miujiza tena. Wewe ndio utakuwa mmiliki halali wa nguvu zake. Baada ya hayo yote kukamilika, kitakachofuata ni kafara yetu. Haya, nenda Mwasi. Ukienda kinyume, basi utajiadhibu mwenyewe. Kwaheri.
Basi niwatakie siku njema. Lakini fanya nilichokuelekeza Chiriku. Mpende sana mdogo wako. Kwaherini.
Yaani mara ya kwanza kipindi namuona huyu kaka, sikuamini kuwa na maneno ya busara kiasi hiki. Lakini kisa alichotusimulia nimejifunza kitu. Tumwamini sana Mungu mdogo wangu. Halafu, yani sasa hivi kuhusu mambo ya kupotea na kutokea ni kama nimeyazoea. Manake tumetoka kule pap, tukarudi pap, Yaani mpaka raha.
Dada bana, usinifurahishe. Hebu twende tukaoge, mama mdogo atukute tukiwa safi. Hebu angalia, ulishaanza na kunuka. Twende.
Na hizi nguo tumezivaa muda mrefu.
Na kuhusu hiyo mimba, ni mimi, wewe haukuwahi kuwa na mimba. Nimekuleta kwenye hii dunia ili unikumbuke. Na hapa tulipo tunaenda kwenye nyumba tuliyokuwa tunaishi, mimi, wewe pamoja na baba. Na kwenye hii dunia utawakuta ndugu zako wote tuliowaacha duniani. Kwa hiyo utakavyowaona mama, usishangae, ila unisikilize mimi. Mama, wewe ulikuwa unaishi huko, ila ulikufa ukaenda kuishi kwenye dunia ya pili, ndio huko nilikokutoa. Na huku tuliko sasa ni kwenye dunia yako ya kwanza. Nimekurudisha ili ukumbuke maisha yako ya zamani. Naomba tuondoke mama, ili tuwahi kufika kijijini.
Kaka, tumaliza usafi. Kiu yangu ni kuona ndugu zangu. Naomba unipeleke.
Sawa. Kwa kuwa ni makubaliano yetu, twende nikupeleke. Wewe muuaji, umefata nini kwenye nyumba ya dadangu? Au umekuja kumuua na dadangu?
Naomba niwaulize nyinyi, mnafanya nini nyumbani kwangu? Na mke wangu yuko wapi?
Kwa hiyo huyu ni shemeji yangu.
Nawauliza tena kwa mara nyingine, mke wangu yuko wapi? Maana kuna vitu vyangu vya msingi vimepotea,
Halafu na mke wangu simuoni.
Chiriku. Chiriku.
Abe.
Njoo binti yangu mzuri.
Sawa, nakuja.
Binti yangu mzuri, umekula umeshiba?
Mama bwana, ndio nimeshiba. Vipi, umeniita?
Nataka uwe na mashavu, unenepe, upendeze. Mshenzi wewe.
Naombeni mnijibu kwa ufasaha. Yuko wapi mke wangu?
Hoa, kwani ni nani? Mbona sielewi?
Kaka, huyu ndo yule baba wa familia niliyokuwa nataka nikupeleke. Na huyu huyu ndiye aliyemuua mjomba wake. Na sio kumuua tu, huyu ndiye aliyetupatia pesa tukamzike yule mfu aliye hai. Ni huyu. Akasababisha tutende dhambi ambayo haituhusu. Tukaenda kaka kuzika mtu ambaye hana hatia yoyote. Ni huyu.
Kwa hiyo unataka kusema huyo ndo baba yangu?
We mzee, unaitwa nani?
Hemu acheni drama. Ninawauliza maswali ya msingi. Mke wangu yuko wapi? Maana kuna vitu vimepotea mle ndani. Napata hofu. Nyinyi ndio mtakuwa mmeviiba.
Nisikilize mzee. Mimi nilitelekezwa na babangu kijijini, na babangu akaja mjini akaniacha mimi na babu yangu kijijini, na babangu anaitwa Malima.
Unasemaje?
Nakwambia hivi, babangu anaitwa Malima. Na alikuja huku mjini akaniacha mimi nikiwa mdogo sana.
Ina maana wewe ni mwanangu?
Ili embe mama mdogo bila shaka atakuwa ametuletea. Ngoja nikachukue kisu na maji nije niliandae, alafu zeni niwaite.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Sawaleko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana, haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba Au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.